Huku taifa likisherehekea watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi nchini, unyanyapaa unazidi kupungua dhidi ya watu hao. Hii ni baada ya serikali na jamii kuzindua mipango ya kukuza uwiano baina ya Wakenya. Ripota wetu Mary Wairimu anaangazia taarifa hiyo.
Akizungumza akiwa katika hoteli ya Pride Inn wakati wa mashindano ya urembo iliyoandaliwa kwa ajili ya kusherehekea watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, Seneta mteuliwa Isaac Mwaura amesema kuwa imekuwa kawaida kwa Wakenya kuchanganyika na watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi na hata kufunga ndoa nao.
Since the time we started to do Mr. and Miss Albinism, by the way, even marriages amongst persons with albinism has increased. Because our people can be proud to have people with albinism. So the more we do it, the better for the society. There are many of them that have passed through and say, I'm now dating, I'm going to get married and what to be. I think for the people got to see a person with albinism getting married through Isaac Mwaura. That's the time people say, oh, kumbe hawa wanaweza kuzaa hata watoto ambao ni weusi. We want to change this perception, ladies and gentlemen, because stigma and ignorance are our greatest problem. In fact, the biggest challenge of disability is attitude.
Mwaura ameashiria furaha yake ya jinsi mataifa mengine yameiga Kenya kwa kuanzisha mashindano ya urembo baina ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
So I am the one who first made sure that albinism is a category of disability in the registration process of the council, because I am a founder board member of the council, and also put it in the sector policy for learners with disabilities. So already you can say in terms of policy, that is being done practically. In fact, Kenya is the only country that has got a fully fledged program of people with albinism. It was the initial. That model has been copied even in Malawi and other countries. Even this Mr. and Miss Albinism is now has been done in about 10 countries in Africa. So we are the pioneers.
Mary Wairimu, LookUpTV.
Naam.